Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Around the corner kumekuwa na story kibao sana kwenye burudani, na hii ni Entertainment Headquarters, nazungumzia public announcement na ni public media. Karibu sana time nyingine ambayo mimi na wewe tuna link pamoja kuweza kujua ambayo yamejiri ama amechukua nafasi kwenye anga la burudani. Mimi naitwa Kevin Novat. Karibu sana, kama bado hujasubscribe basi ungana na wengine ambao tayari wameshakwisha kusubscribe katika kuhakikisha kwamba wanapokea stories kibao kutoka Bongo, ikiwa ni siku ya mwisho ya mwaka wa 2019, nazungumzia 2019 na 2020, yani 2020 na kuipokea ikiwa leo ni 31 tarehe Disemba 2019, ikiwa ni siku ya mwisho pia ya mwezi wa 12, lakini pia siku ya mwisho ya mwaka 2019, na hatutokuwa na siku nyingine ya tarehe kama hii, mwezi kama huu, lakini pia mwaka kama huu tena, ni mpaka atakapofika mwaka mwingine tena tarehe kama hii. Tumwombe Mwenyezi Mungu aweze kuwa salama. Sasa back to the headlines ni kwamba Rotimi ambaye amekuwa kwenye mahusiano na Vanessa Mdee ama Vee Money, ni kwamba ama kutokea Mdee Music, ni kwamba ametua nchini Tanzania na wana show kama ambavyo imepangwa. Unajua tunamaliza mwaka, kwa hiyo kunakuwa kuna show zile za kukaribisha mwaka wa 2020. Sasa inakuwa ndio kwa mara ya kwanza tangu kuwa naye kwenye mahusiano kutua nchini Tanzania, lakini pia hususan Dar es Salaam, na ni kwa show ambayo imeandaliwa na itafanyika Dar es Salaam Kawe Beach. Ndio hapo ni bonge moja la show ambayo imeandaliwa na inakuwa ni classic. Kumbuka kuna show nyingi sana zinaendelea. Mtwarani nazungumzia Tandahimba, kutakuwa na show ya mtu mzima Harmonize ambaye atakuwa na show ya kuweza kukamilisha mwaka, lakini pia kukaribisha mwaka 2020. Lakini pia Diamond Platnumz kwenye 10 years of Diamond Platnumz atakuwa na show kwao Kigoma, na atakuwa ni bonge moja la show kutokana na mapokezi yaliyofanyika wakati anaingia ama anatimba pale Kigoma kwa train akiwa na celebrate wa kutosha, akiwa na wasanii wenzake pia kutoka WCB akina Lava Lava, Mbosso Khan, akiwa na Rayvon ambaye alitoka naye Green City Mbeya kwenye show yake ya Vivan Come Home, and of course ikafanyika bonge moja la show. That was the case. Leo ni December 31, 2019, the end of 2019. Hatimaye mwigizaji maarufu wa Nigeria na Marekani pia Oluwarotimi Akinosho almaarufu kama Rotimi kwa mara ya kwanza ametua Tanzania na kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere JNIA jijini Dar es Salaam mapema Disemba 31 leo, akiwa lengo ni kuja kufanya zake show. Rotimi ambaye pia ni mwanamuziki na modo amewasili akiambatana na mpenzi wake ambaye pia ni msanii maarufu Bongo Flava nchini kwetu Tanzania, anazungumzia 255 Vanessa Mdee Vee Money. Anatarajiwa kufanya show ambayo inatarajiwa kuifanya usiku wa leo kwenye mkesha wa mwaka mpya katika ukumbi wa Velisans Kawe Beach, Dar es Salaam. Very classic, na inatarajiwa pia na inatajwa kuwa bonge moja la show. Ameonekana pia kwenye picha akiambatana na Vanessa, and of course inatarajiwa pia kuwa moja ya shows ambazo zitafanya vizuri na itakuwa classic kutokana na kile ambacho yeye mwenyewe anadhani ama amepanga, ameplan iwe. Na baadhi ya wasanii kwenye huu mwaka wamejitahidi sana kufanya show classic, lakini pia kubwa, na wengi wakirudi kwao nyumbani. Kwa Vanessa ameona isiwe kazi baada ya kuweza kukaa nje, yani kwa wenzetu kwenye kodi za wenzetu huko nje kwa muda mrefu, na sasa ameamua biba kwa Tanzania kwenye kodi za 255, lakini pia akirudi na ugeni, ikiwa ni baada ya kuachana na Juma, yani Jux, na Jux sasa hivi kuna baby mama mwingine, that's it. Lakini yeye ameamua kurejea nchini na jamaa yake ambaye wako kwenye mahusiano kwa muda huu ambao umetajwa tangu kuachana na Jux, na amekuwa nje ya Tanzania for so long akiwa na jamaa wake wakionekana kwenye baadhi ya pictures kibao wakienjoy. And of course sasa amekuja Tanzania waendelee kuenjoy na kuonesha nyumbani ndio hapa.
Na naamini Rotimi ataonyeshwa sasa chumbani ni hapa, sebleni ni hapa na vitu vingine kama hivyo. Sasa huenda ikawa pia ni njia ya utambulisho kwa Vanessa Mdee, na akatumia njia hiyo pia kuweza kufanya ile first reception kwa familia kwamba huyu ndo Rotimi ambaye anatajwa kuwa naye kwenye mahusiano, even if kwamba ashie kuzungumza na familia labda kwa njia ya simu. Sasa familia inataka kumuona ana kwa ana, and of course hii inawezekana ikawa ni for the first time baada ya kutua nchini Tanzania, akiwa ni moja ya kile ambacho wa Tanzania walitamani kumuona kwa karibu, wakiwa wameishia kumuona kwenye baadhi ya clip videos, kwenye Insta story, kwenye baadhi ya pictures. That's it, kwamba amekuwa Tanzania sasa, na huenda wakajitokeza wengi kwenye hiyo show ambayo inafanyika Kawe Beach, Dar es Salaam leo, kwenye mkesha wa mwaka mpya. Wengi wakajitokeza kuweza kumuona ana kwa ana Rotimi kutokea Nigeria, lakini pia akiwa ni moja kati ya wasanii ambao wamepata nafasi ya kuweza kutumbuiza leo Kawe Beach, Dar es Salaam. For the first time ni kwamba itachukua nafasi na atafanya venye itakuwa, na Vanessa atampa support mpenzi wake kutoka Tanzania. Sasa sijajua actual show ni ya nani na main kwenye show ni nani, au ni wao wawili au itakuwaje? Kumbuka show kufanya pia na Jux hivyo. Ilikuwa ni bonge moja la show ambalo aliandaa pamoja na ikawa ilifanyika vizuri. Hiyo ndio ambavyo imekuwa. Mimi naitwa Kevin Novat, link na mimi kupitia hapa hapa Public Media, na hii ni public announcement kutokea Bongo Tanzania 255. Hakikisha una subscribe na kuona ule mwendelezo wa kupata taarifa, lakini ubonyeze alama ya kengele, na baada hapo acha comment yako, baada hapo mimi nitaisoma then alafu niseme tutakuwa sehemu moja ya familia kubwa sana ambayo inapata taarifa hizi za kiburudani, na hii ni Entertainment Headquarters. As we know ni kwamba kumekuwa na taarifa nyingi za kiburudani kwa huu mwaka na tunaukamilisha vyema. 2020 uwe mwema zaidi kwa wasanii pia kuweza kufanikiwa kutoa albums. The Love album imetoka, au sio? Lakini pia The African Princess ameachia album yake. Na zilikuwa album ambazo zilifanya vizuri kwa baadhi ya wasanii pia waliweza kuachia kina Lunyo of course, kama Country Wizzy akiachia album yake ikiwa launched A Town. Hiyo ndio ambayo vimekuwa kwa mwaka huu. Sasa mwaka 2020 unakuwaje kwenye masuala ya kiburudani?